Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, tukujuze mengi yanayojiri ulimwenguni. Lakini wakati huu tuelekee huko Zimbabwe, moja kati ya nchi barani Afrika. Nchi hiyo inaendelea kuwa na uhusiano uliokuwa mzuri na Urusi, na wakati huu Urusi inaipatia Zimbabwe karibia helikopta 18 mpya kabisa ambazo zitakwenda kwenye huduma za dharura na matibabu ya anga, lakini zitatumika pia kwenye masuala ya utalii, huku matunda ya uhusiano mpya kati ya nchi hizo mbili yakizidi kuonekana katika nchi hiyo ya Zimbabwe. Kabla ya mwisho wa mwaka ujao, nchi hiyo ingepokea angalau helikopta 32 kutoka kwa Urusi, na hii ni kwa mujibu wa shirika la kutengeneza ndege hizo Rostec, chini ya makubaliano ya ushirikiano wa sekta ya umma na sekta binafsi. Haya yanajiri wakati utawala wa Rais Emmerson Mnangagwa ukitoa maendeleo yanayoonekana kwa taifa hilo ambalo yanaonyeshwa katika maendeleo ya haraka ya miundombinu kuelekea dira ya mwaka 2030 ya kuwa na uchumi wa juu wa tabaka la kati. Helikopta hizo ambazo ni nyenzo muhimu katika kutimiza maono ya kitaifa zitatumika kama ambulensi za anga wakati wa masuala ya kitalii, lakini pia ulinzi wa anga na misheni za uokoaji pindi majanga yanapotokea. Zaidi ya hayo, helikopta hizo zimepangwa kukuza sekta ya utalii dhidi ya hali ya nyuma ya huduma ya afya ya uhakika kwa watalii kupitia huduma za dharura za matibabu ya anga ambayo itatolewa katika maeneo ya mapumzikoni kama vile Mana Pools na Victoria Falls. Helikopta hizo ni sehemu ya ushirikiano wa serikali na shirikisho la Urusi na zimewasilishwa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Robert Mugabe mjini Harare. Akizungumza katika hafla ya kupokea helikopta hizo, Rais Mnangagwa amesema uhusiano kati ya Zimbabwe na Urusi hauwezi kuvunjika, ni thabiti na umesimama imara kwa muda mrefu. Zimbabwe ipo chini ya vikwazo, tumebanwa tofauti na majirani zetu na dunia nzima kupata zana tunazozihitaji ili kupunguza athari za vimbunga na majanga katika eneo letu. Nilipozungumza na kaka yangu wa Urusi, Rais Vladimir Putin, alipendekeza kampuni yao ya Russia State Corporation Rostec itengeneze aina ya vifaa tunavyotaka na tumeagiza hivi 18, alisema Rais Mnangagwa. Aidha, rais huyo amesema kwamba ana imani Wizara ya Mazingira, Hali ya Hewa, Mazingira na Utalii pamoja na mambo ya ndani na turathi za utamaduni zitajibu haraka majanga yanapotokea kama ilivyokuwa wakati wa kimbunga Idai. Rais huyo pia alipongeza uhusiano mzuri unaoendelea na Urusi, akisema wapigania uhuru wengi akiwemo yeye walipewa mafunzo nchini humo, na amesema ushirikiano wa kihistoria si wa kijeshi tu bali sasa ni wa kiuchumi na kibinadamu. Mbali na hayo, Rais Mnangagwa amesema uhusiano na Urusi ni wa kimaendeleo na unalenga katika kufanya uchumi wa kisasa, kuboresha maisha na kuwahamisha watu kutoka umasikini hadi kwenye ustawi, mchakato unaohitaji marafiki kusaidia katika unyonyaji wa rasilimali za nchi hiyo. Shirikisho la Urusi liko kwenye vikwazo, Zimbabwe iko chini ya vikwazo kutoka kwa watu sawa kwa sababu tofauti. Kisha unaambiwa useme na mtu huyo ambaye yuko chini ya vikwazo, wakati mimi pia niko chini ya vikwazo. Unasema wahanga wa vikwazo wasisemezane. Huu ni upuuzi gani? Alisema Rais Mnangagwa, ambapo anasema kwamba nchi yake iko juu na inaendelea kuwa juu ingawa ipo katika vikwazo ambavyo ni vya kihistoria tangu kabla ya kifo cha Bwana Mugabe. Aidha, anasema vikwazo ambavyo vimefundisha taifa hilo kujitegemea, ubunifu na kuzalisha vitu muhimu kama oksijeni ya matibabu. Anasema nchi hiyo pia ina uhakika wa chakula, kabla ya kukariri kwamba ZANU-PF inaelekea kupata ushindi wa kishindo katika uchaguzi ulioratibiwa kufanyika mnamo mwezi Agasti. Waziri Kazembe Kazembe alipokutana na mkurugenzi mkuu wa Rostec Bwana Sergei Chemezov, walisema bidhaa zinazotengenezwa na kampuni yao ni bora kwa bara la Afrika. Chemezov amesema baadhi ya helikopta hizo ni za kimatibabu zinazotumika kama ambulensi za anga kwa kutoa usaidizi wa dharura wa matibabu, huku nyingine zikitumika kama msingi wa utekelezaji wa sheria na usalama wa taifa.
Waziri wa mambo ya ndani na turathi na utamaduni Kazembe Kazembe amesema haiwezekani kuzungumza juu ya safari za kiuchumi za Zimbabwe bila kutaja ushiriki wa Rais Mnangagwa na juhudi za ushirika na Rais wa Urusi Vladimir Putin. Hata hivyo, nchi ya Zimbabwe inatajwa ni miongoni mwa nchi ambazo huenda zikajiunga na umoja wa BRICS, ambapo Urusi ni moja kati ya wanachama. Kadhalika inataja kwamba itakuwa taifa la pili ama la tatu kujiunga na umoja huo wa BRICS katika siku zijazo ikiwa itakubaliwa. Mbali na hayo, Rais Mnangagwa pia amesema uhusiano wake na Urusi ni wa kimaendeleo na unalenga katika kufanya uchumi wa kisasa, kuboresha maisha na kuhamasisha watu kutoka umasikini hadi katika ustawi wa juu zaidi. Anasema shirikisho la Urusi liko tayari kwa ajili ya maendeleo, lipo tayari kwa ajili ya kuwanufaisha Waafrika. Halikuwahi kuwatawala Waafrika na linaonyesha ushirikiano wake ni thabiti kwa nchi za Kiafrika. Tunashukuru kwa kupata helikopta hizi ambazo zitasaidia katika maendeleo ya taifa letu. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo tunayo kwa wakati huu. Kubwa ni uhusiano unaozidi kukua kati ya Urusi na Zimbabwe. Sasa Urusi yaipatia helikopta 18 kati ya 32 iliyoahidi kuipatia nchi hiyo, na kwa mujibu wa Rais Emmerson Mnangagwa, ndege hizo zitatumika katika utalii, katika matibabu na katika nyanja zingine za kiuchumi. Basi usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote uweze kupata habari hizi kwa mapana zaidi.